Hemorrhoids, no, not sure.
I think it's bleeding, some excessive bleeding. I've heard about it.
Sifahamu, sifahamu.
Mtazamaji, ni dhahiri kuwa watu wengi hawafahamu ugonjwa huu wa bawasiri almaarufu kwa kimombo kama hemorrhoids, licha ya hali hii kuathiri watu zaidi ya asilimia 30 nchini Kenya. Hali hii husababishwa na kuvimba kwa mishipa ya damu aina ya vena katika njia ya kupitishia haja kubwa.
Kuna aina mbili za hii shida. Chanzo kubwa cha hii shida ni mtu kuwa na kupitisha choo ngumu kwa muda mrefu, yaani constipation.
Aina ya ndani ya bawasiri imegawanyika katika viwango vifuatavyo. Kiwango cha kwanza, bawasiri kutotoka kupitia mahali pa kawaida. Kiwango cha pili, bawasiri kutoka wakati wa haja kubwa na kurudi yenyewe. Kiwango cha tatu, bawasiri kutoka wakati wa haja kubwa na mtu kuweza kuirudisha kwa kutumia mkono. Na kiwango cha nne, bawasiri kutoka wakati wa haja kubwa na kuwa vigumu kwa mtu kuirudisha.
Chanzo kubwa cha hii shida ni mtu kuwa na kupitisha choo ngumu kwa muda mrefu, yaani constipation. Kuna matatizo fulani inaweza leta increased abdominal pressure ama shinikizo kubwa kwa tumbo, na nayo ni kama kuwa na uzito kupita kiasi, ile tunaita obesity. Pia ujauzito, kama wale wako kwa ofisi wanakaa kutoka asubuhi mpaka jioni wameketi, sababu ya hiyo shinikizo ama pressure kwa sehemu za makalio wanapata shida kama hii. Pia wale watu wako na kikohozi kwa muda mrefu, kama watu wenye wako na shida ya kifua TB,
Najua kufikia sasa ungependa kusikia dalili za hali hii.
akijipanguza kwenye hiyo kijikaratasi anapata kuna damu. Hiyo ndiyo dalili kwenye daraja ya kwanza. Na pia daraja ya pili pia unaweza pata kuna damu na pia kuna maumivu wakati mtu anapitisha haja kubwa. Na mtu pia kuna mtu anajikuna kwenye hiyo sehemu. Katika daraja ya tatu na ya nne, sasa hapa ndipo uvimbe inatokea na inabidi arudishe yeye mwenyewe na vidole zake.
Kwa walio na tabia ya kukaa sana msalani,
Mpaka ile kinyesi yenye haiko tayari wanajaribu kuitoa nje. Wengine hata wanajifinya tumbo. Hiyo ni kuharibu na haribu mwili yako na utapata hiyo shida hii tunaita bawasiri.
mtazamaji, njia mwafaka ya kuzuia bawasiri ni kuhakikisha choo chako ni laini.
Ni vizuri ukule ile chakula yenye iko na nyuzi nyuzi mingi. Matunda kama maembe, machungwa, hiyo pia iko na fiber mingi. Uhakikishe ya kwamba mnakunywa glasi 6 mpaka 8.
Mtazamaji, kumbuka kuwa hali hii ya bawasiri ina tiba, kwa hivyo ni muhimu kumwona daktari kabla ifikie daraja la tatu au hata la nne. Mazoezi ni muhimu, na kwa wanaofanya kazi inayowalazimisha kuketi siku nzima, haitadhuru kusimama na kutembea kidogo kila baada ya masaa 2 hivi. Grace Kureke, K24, Wikendi.